Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji wa TBC1, kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka katika eneo la Stiegler's Gorge katika mto Rufiji, mahala ambapo ndipo panapatikana mipaka ya mikoa ya Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani. Hapa niposimama ni katikati kabisa ya mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Morogoro, kwa sababu kabla hapajafikiwa hatua ya kuchepusha mto, hapa tuliposimama ndipo mto ulipokuwa unapita. Lakini baada ya kufanyika tanuri la kuchepusha mto, sasa mto umezuiwa hatua kama 20 au 50 mbele yangu, nikiuangalia pale unachepushwa, unaingia kwenye handaki, unakwenda kutokea takribani mita 700 hapa nyuma yangu. Lakini hata ukiangalia tu hapa nyuma unaweza ukaona kuna shimo kubwa. Hapa ndipo ambapo mahala zamani mto ulipokuwa ukipita. Lakini kubwa zaidi nyuma kule unaweza ukaona kuna ukuta mkubwa sana unasimama. Lile ndilo tuta ambalo linakwenda kutengeneza sasa Ziwa Nyerere. Kwa maneno mengine, main dam ndio inaanza kutengenezwa sasa. Mtazamaji wa TBC1, nini ambacho tunakwenda kuongelea siku ya leo na nani ambaye ni mgeni wetu ambaye anakwenda kutupa maarifa kadhaa juu ya utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa bei rahisi, lakini umeme wa uhakika wa kutumia maji ya mto Rufiji, mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Mgeni wetu hapa atakuwa ni mhandisi Lutengano Mwandambo ambaye yeye ni mhandisi mshauri mwandamizi na mbobezi ambaye katika mradi huu yuko upande wa taasisi ya TANROADS TECU, kwa kirefu inaitwa TANROADS Engineering Consulting Unit, ambao hawa wao ndio wanamsimamia mkandarasi katika kuhakikisha kwamba anatekeleza mkataba inavyopaswa. Kukupa tu elimu ya miradi mikubwa ya ujenzi kama hii, inakuwa na wadau watatu. Mdau wa kwanza ni mteja ambaye anatoa fedha ili aweze kutekelezewa mradi ambao anautaka. Lakini mdau wa pili ni mkandarasi, na kwa hapa mkandarasi ni makampuni mawili kutoka katika nchi ya Misri ambayo yanajulikana kama JV Group kwa maana ya Arab Contractors wakishughulika na civil works kwa maana ya ujenzi, lakini Al Sawed Electrical ambao wao sasa wanashughulika na kazi za umeme. Ni makampuni mawili ambayo yameungana na kuweza kuchukua kandarasi hii ya mradi huu wa Julius Nyerere. Lakini mdau wa tatu sasa anakuwa ni mhandisi msimamizi, mhandisi mshauri ambaye kazi yake yeye anakuwa ni jicho la mteja, kuhakikisha kwamba mteja haibiwi, kuhakikisha kwamba mtoa huduma ambaye ni mkandarasi hawezi kuchakachua mkataba na akaweza kutoa mradi ambao ama hauko kwenye kiwango au mradi ambao haufati taratibu za mkataba. Hapa sasa katika mradi huu jicho la mteja, mteja ambaye ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mteja ambaye ni Mtanzania anayesimamia maslahi yetu ni TANROADS TECU, ambao mhandisi sasa Lutengano Mwandambo yeye ndio kwa sasa anaongoza taasisi hii mara baada ya aliyekuwa mhandisi mkazi marehemu mhandisi Mushubila Mutahabwa kututoka hapa duniani Januari 19, 2021. Mtazamaji, nini ambacho tutakwenda kuangalia hasa katika kipindi hiki? Tunataka tuangalie maendeleo ya mradi tukiwa katika robo ya kwanza ya mwaka 2021, tukiwa hatua chache sana kufikia mwisho wa mradi huu ambao unakamilika tarehe 14 Juni 2022. Kama nilivyosema awali, nyuma hapa ndipo sasa panajengwa tuta. Kile unachokiona pale ndio mwanzo sasa kinatengenezwa kitako cha tuta ili lisimame liweze kuzuia mto na kuanzia hapa liweze kuanza Ziwa Nyerere ambalo urefu wake ni kilomita 100 na upana wake ni takriban kilomita 27. Namleta hapa sasa mhandisi Mwandambo ambaye yeye ni mhandisi mshauri mbobezi aweze kuanza kutupa taratibu na maendeleo ya mradi kwa ujumla. Mhandisi Mwandambo, habari za leo?
Habari za leo ni nzuri ndugu mtangazaji.
Asante sana. Tunataka waambie watazamaji nini ambacho kinaendelea hapa nyuma yetu, lakini hiki ambacho kinaendelea hapa nyuma yetu nini umuhimu wake katika utekelezaji wa mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza naomba kwa heshima ya Injinia Mushubila Kamuhabwa ambaye alikuwa kiongozi wa mradi huu ambaye ametutoka, naomba dakika hata moja ya ukimya kumkumbuka. Amen. Pili, napenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutupa afya, ameendelea kutupa nguvu, ameendelea kutuwezesha hata tunaweza kutekeleza majukumu haya ambayo Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa inaongoza na kiongozi wetu mkuu, Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuamini na kuendelea kutupa fursa ya kuendelea kutekeleza majukumu ambayo tunayo katika mradi huu. Asante kwa swali ambalo umeuliza. Umeuliza kuhusu kitu gani kinaendelea hapa upande wangu wa kulia. Kazi zinazoendelea hapo ni kazi za uchimbaji pamoja na ujenzi wa tuta ambalo ndio tuta litakuwa likizuia maji yatakayotengeneza bwawa la Julius Nyerere. Uchimbaji unaendelea na uko kwenye hatua nzuri sana, na mpaka sasa hivi tuko kwenye usawa wa mita 59 kutoka usawa bahari, ambapo kulingana na design ndipo inakaribia kabisa kufika chini kabisa mahali ambapo ndipo tuta itaanza. Hapo nazungumzia sehemu ile ya katikati, lakini tayari kwenye sehemu za pembeni ujenzi wa zege unaendelea na umeendelea kwa muda sasa, na tuko kwenye hatua nzuri sana. Sehemu zote karibu pembeni na kushoto na kulia tumeshafikia usawa wa mita 83 kutoka usawa wa bahari. Hizo ndio kazi ambazo zinaendelea katika hiyo sehemu ambayo ndugu mtangazaji umetuonesha. Lakini umuhimu wa kazi zinazoendelea, hili ndio tuta linalowezesha au litakalowezesha bwawa kuwepo. Bwawa ndilo linalowezesha kupatikana kwa maji ambayo ndio yatakayotumika kuendesha mitambo na hatimaye kuzalisha umeme wa mradi huu. Kwa hiyo ni shughuli ambayo ni muhimu sana. Pasipo bwawa hatuwezi kuwa na kuzalisha umeme. Kwa hiyo tuta linajengwa ndilo linalowezesha bwawa kuwepo.
Asante sana Mhandisi Mwandambo. Labda jambo ambalo ningependa uweze kuwaeleza watazamaji wetu na watakuwa na tashwishi sana. Unapomwambia mtu tuta, anaweza akachukulia tu, kwa sababu hata barabarani anapotembea kwenye barabara ya lami, dereva anaweza akamwambia jamani, hapa kuna tuta kidogo, ndio maana gari imeweza kujump. Nataka sasa uwaeleze watazamaji details za kitaalamu. Tuta hili litakuwa na upana wa mita ngapi? Litakuwa na urefu wa mita ngapi? Na hata unaweza kulinganisha kwamba gorofa ngapi, kwa sababu mtu unapomeza gorofa inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini ziwa hili sasa ambayo inakwenda kutengenezwa, urefu wake itakuwa urefu wa namna gani? Lakini uwezo wake wa kuchukua maji itakuwa ni maji mraba kiasi gani, na kulijaza itachukua muda gani? Lakini sio tu kulijaza, mfano akatokea matatizo ya mvua, maji yale ambayo yatakuwa kwenye ziwa yana uwezo wa kusustain uzalishaji wa umeme kwa muda gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ukubwa wa tuta ambalo ndilo litatengeneza bwawa la Julius Nyerere itakuwa na kimo cha mita 131 ambayo ni takribani ghorofa 40. Lakini pia urefu wake, kwa maana sehemu ile ya juu wanasema kwenye crest, itakuwa na urefu wa kilomita 1 na mita 49, mita 1049. Na upana wake sehemu ya juu, kwa lugha ya Kiingereza anasema crest, itakuwa na upana wa mita 10. Maana yake magari yanaweza kapishana bado kukawa na nafasi ya kupita. Lakini sehemu ya chini kwenye kitako pale ambapo ndipo mita 131 inaanza, itakuwa na upana wa mita 102, sawa sawa na upana wa kiwanja kimoja cha mpira wa miguu. Na kwa ujumla wake zege ambalo litamezwa na tuta hili ni cubic mita au mita za ujazo 1,700,000. Hiyo ndio ukubwa wa zege ambao linatarajiwa litajenga hili tuta litakaloweza kuzuia maji kwa ajili ya bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere.
Na kwa msingi huo, kama ndio ujazo wa zege, kwa hakika ni zege moja Gumu sana, lakini zege moja imara sana, lakini hata hilo tuta kwa hakika ni kubwa sana. Twende sasa kwenye ukubwa wa ziwa jenyewe. Mimi naita city bwawa kwa sababu naona kwenye msingi wa bwawa ni kama vile limevuka, lakini kitaalamu nyinyi mnaita damu kwa maana ya bwawa, lakini mimi nitasema Lake Nyerere kwa sababu kwa hakika ukilinganisha na Kidatu Dam, ukilinganisha na Mtera Dam, ukilinganisha na Kihansi Dam, hii kwa kweli imevuka, imekwenda kwenye ngazi ya ziwa, lakini wewe kitaalamu endelea kuita damu. Uwezo wa ziwa hili litakuwa na uwezo wa kujaza maji kiasi gani? Na haya maji ikatokea tatizo la mvua, yanaweza kusustain uzalishaji wa umeme kwa muda gani?
Bwawa hili kwa vipimo kutoka kwenye tuta mpaka sehemu ya mbali kabisa ya bwawa ni takriban kilomita 100. Ukifananisha kwa watu wanaofahamu Dar es Salaam, unaweza kutoka Dar es Salaam mpaka karibu Chalinze, ndio urefu wa bwawa, lakini upana wake utakuwa takriban kilomita 27. Sasa inatofautiana kwa sababu bwawa haliko size moja, sio kama box, inatofautiana, lakini kwa wastani wa kilomita 27 ndio utakuwa upana wake. Na maji ambayo yataweza kutunzwa katika bwawa hili ni takriban mita za ujazo bilioni 33.2, ndio kiasi cha maji ambayo yatatunzwa kwenye bwawa hili. Na maji haya yanatarajiwa kujazwa kulingana na takwimu za kihidrolojia ambazo tunazo, yanaweza kajaza katika vipindi vitatu vya mvua, lakini hiyo inategemeana sasa na mvua kiasi gani zitanyesha katika kila mwaka. Na maji hayo ndio yatakayokuwa yakizalisha umeme ambao utakuwa ni megawatt, jumla megawatt 2115.
Asante sana. Taarifa nilizo nazo zinaonyesha kwamba mradi huu ambao tunaita ni Julius Nyerere Hydro Power Project una matawi 9. Yaani kuna vipengele 9 ambapo vinavyotekelezwa sasa ndiko kwa jumla yake unapata Mwalimu Nyerere Hydro Power Project. Nataka bado tujikite katika tuta. Kwanza, ujenzi wa tuta hili kunatoa ishara gani katika utekelezaji wa mradi huu? Lakini zaidi na zaidi, namna unavyoona namna tuta linavyokwenda katika utaratibu wa ujenzi kwa maana ya kasi yake, je, linaendana sambamba kabisa na kalenda ya kukamilika kwa mradi huu tarehe 14 Juni 2022? Ikizingatiwa katika majibu yako ya awali umesema kwamba kwa hakika bila ziwa hili umeme haupo, hata kama mitambo itakuwa imefungwa, hata kama switch itakuwa tayari, hata kama vipengele vingine vyote vitakuwa tayari.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa kama ulivyosema kwamba hakuna namna ambavyo tunaweza tukawa na uzalishaji wa maji kwa uzalishaji wa umeme kwa nguvu za maji mpaka tumekuwepo na bwawa, na hili bwawa litajengwa, litawezekana baada ya kuwa na hili tuta. Sasa kwa hatua ambayo tunaendelea nayo, tulipata changamoto kidogo kwa mvua za mwaka jana ambazo zilikuwa nyingi, zikasababisha kama kuna namna fulani ambapo muda ambao tulitarajia hatua kwa muda huu, hatua ambayo ingekuwa imefikiwa ikawa imechelewa kidogo, lakini jitihada zikafanyika na zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba ule muda ambao ulipotea sasa tunaendelea ku recover kadri muda tunaendelea ku recover huo muda kadri muda unavyozidi kuendelea, tunaendelea na ujenzi, lakini tuko kwenye hatua nzuri, na mojawapo hatua ambayo ilikuwa ni ya changamoto ni kufika kwenye elevation, kufika kwenye ukimo au mahali ambapo tungeweza hasa kuweka sasa msingi na baadaye kwenda juu. Na mpaka sasa hivi kama nilivyoeleza pale mwanzo, tayari tumefika kwenye usawa wa msingi, wanaendelea kusafisha, kuondoa mawe na sehemu uchafu wote ambao unatakiwa uondolewe ili tuweze kuanza kujenga bwawa. Na tunatarajia kabisa kabla mvua hazijaja, ambao ingekuwa kikwazo kikubwa kingezuia kuwezekana kwa kuanza kujengwa kwa bwawa hili, hazijafika. Tunategemea kwamba tayari tutakuwa tumeshaanza kutoka pale chini na kuanza kupanda juu, na kazi itaweza kuendelea hata kipindi ambacho kitakuwa cha mvua sasa, kwa sababu tayari tutakuwa tumetoka kwenye sehemu ya chini kabisa, tutakuwa tunaweza kuendelea kujenga na wakati huo huo kuruhusu maji yakiwa yanapita ile sehemu ya kuchepushwa maji.
Hili tuta kubwa kazi yake licha ya kukinga maji ili kutengeneza sasa ziwa na kuyahifadhi yale maji, kuyachepusha kwenda mahala ambapo yatabanwa na kuweza kutengeneza ule mgandamizo wa kusukuma zile mashine, lakini hili tuta pia kazi yake kubwa ni kama ngome ya kuhami mradi kwa ujumla.
Kwa maana kwamba kama tuta hili linaelekea kuteteleka licha ya kufungua milango ya dharura, lakini athari yake huko kwenye mitambo katika wakazi walioko chini ya kule mto, madhara yake ni makubwa sana. Wewe ni mhandisi mbobezi, nataka kwa uzalendo wako kabisa uwaambie Watanzania, je, teknolojia na namna ya kiwango ya ujenzi ambao unatumika hapa unawathibitishaje uimara na usalama wa tuta hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Takwimu pamoja na usanifu ambao umefanyika kwenye bwawa hili au kwenye tuta hili umethibitisha, umeangalia mazingira yote, umeangalia ni kwa kiasi gani kimo cha maji au kina cha maji itakuwa, na kwa kina hicho cha maji kitakuwa na msukumo gani kwenye hilo tuta. Lakini pia kuna mazingira tofauti tofauti ambayo yamefikiriwa kwamba hata kama kikitokea tetemeko la ardhi litakuwa na madhara gani kwenye uzito au msukumo wa maji ambao utatokea kwenye ile tuta. Haya mambo yote yamefikiriwa katika usanifu na ndiyo yaliyopelekea vipimo kwa maana ya kimo, kwa maana ya urefu, upana wa tuta hili. Kwa hiyo napenda kuwahakikishia wananchi kwamba wataalamu wameangalia haya mambo yote na kuhakikisha kwamba hili tuta lina usalama kabisa kwa hali yoyote itakayotokea baada ya kuwa bwawa limejazwa maji.
Asante sana mhandisi Mwandambo. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatilia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa katika eneo la Main Dam, katika eneo ambalo ndipo tuta sasa linaloanza kujenga Ziwa Nyerere, ziwa ambalo litatunza maji kwa ajili ya uzalishaji wa umeme linapojengwa. Mtazamaji, hii ni hatua kubwa sana katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa wahandisi hao ambao wako hapa, ilikuwa ni ndoto. Ni kweli huu mradi ni mkubwa, ni kweli kwamba unatekelezwa katika kila sehemu zake ambazo zinapaswa kutekelezwa, lakini ilikuwa ni ndoto ya wahandisi, ilikuwa ni ndoto ya wafanyakazi hapa kuona kwamba ujenzi wa hili tuta ndio unaanza, kwa sababu kama ni roho ya mradi, basi roho ya mradi iko hapa. Kwa hiyo unapoona kwamba tuta hili limeanza kujengwa na kwa teknolojia ambayo mhandisi mbobezi mshauri Lutengano Mwandambo anakwambia, basi ujue kwa hakika kila kitu kimezingatiwa. Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba usanifu wa mradi hii umefanywa na Watanzania, na moja wa watu waliohusika kusanifu mradi huu katika timu ambayo mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli mwenyewe binafsi aliisimamia na kuifuatilia ilikuwa ni pamoja na mzalendo huyu Lutengano Mwandambo. Na kutokana na uwezo wake wa kazi, mara baada ya timu ya wataalamu ambayo ilikuwa inaongozwa na mzalendo mahiri kabisa kwa mradi huu Mhandisi Leonard Masanja, ndipo ikaamuliwa kwamba katika wataalamu ambao watakuja kwenye kutekeleza mradi huu ni pamoja na mhandisi mshauri mbobezi Lutengano Mwandambo. Tuendelee na mahojiano yetu mtazamaji, lengo ni kukupa taarifa sahihi, taarifa za moto moto, taarifa za leo leo juu ya utekelezaji wa mradi huu, mradi wa kizalendo ambao kwa hakika imewezekana tu na maamuzi ya busara, lakini maamuzi ya kizalendo ya mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli akisaini kusema kwamba serikali ya Tanzania italipa dola za Kimarekani bilioni 3.5 bila kuteteleka. Mhandisi Mwandambo, tuendelee na mahojiano. Kuna jambo moja ambalo ningependa watazamaji uweze kuwapa elimu hiyo. Nyuma ya tuta kuna sehemu ambayo kutakuwa na powerhouse, na katika powerhouse pale kuna ukuta mkubwa sana ambao unajengwa kwa ajili ya kuhami maji yasiende katika eneo la mitambo. Nataka uwape elimu watazamaji, ule ukuta una nguvu ya namna gani, lakini unathibitisha usalama kiasi gani wa mitambo ambayo itawekwa pale, lakini progress ya powerhouse unavyoiona inaendana na kasi ya mradi kwamba tarehe 14 Juni 2022 powerhouse kama ilivyo tuta litakuwa limekamilika.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyoeleza kuna ujenzi wa powerhouse unaendelea, na katika ujenzi wa powerhouse kwa kuzingatia kwamba imejengwa pembeni ya mto, ilikuwa lazima lijengwe tuta ambalo litazuia maji wakati wa kiangazi, hata wakati wa masika, maana maji ya mto yatakuwa yamepanda sana kwa kimo. Wakati wa masika, tuta hili lilijengwa na kwa kutumia takwimu za kihidrolojia pamoja na ukadiriaji wa kisanifu kuhakikisha kwamba hili tuta litakuwa na uwezo wa kuzuia mto, kuzuia nguvu ya mto isiweze Kwanza kuweza kuangusha, lakini pia kuwe na uhakika kwamba itazuia maji yasiweze kuingia kwenye eneo la ujenzi wa powerhouse, kwa sababu pasipo hivyo manake wakati wa kiangazi, wakati wa mvua nyingi masika, basi ujenzi wa powerhouse usingeweza kufanyika. Lakini pia kwa maendeleo ya ujenzi wa powerhouse yanayoendelea, tuna hakika kwamba mpaka kufikia Juni 2022 powerhouse itakuwa itafikia hatua ambapo umeme utaweza kuzalishwa kama inavyotarajiwa.
Mradi huu kwa hakika ni mapinduzi makubwa sana kwa Watanzania, lakini mradi huu pia ni mapinduzi makubwa sana kwa wataalamu wabobezi wa Kitanzania kama wewe. Inajulikana kwamba katika siku za nyuma yawezekana kabisa kwamba kampuni ya ushauri wa kusimamia mradi huu ingetoka katika bara la Ulaya au katika bara la Amerika. Badala yake mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli akamwagiza mtendaji mkuu wa TANROADS mhandisi shujaa kabisa Patrick Mfugale apeleke timu ya TEKU katika mradi huu. Nataka wewe uwaambie Watanzania, taarifa ilipokuja, wewe pamoja na marehemu Kamuhabwa pamoja na wengine mje msimamie mradi huu, kwanza mlisisimka kwa namna gani? Lakini heshima hii mliipokeaje? Na mpaka sasa mnawaambia nini Watanzania katika kutekeleza majukumu yenu, kwa hakika majukumu ambayo ni adhimu sana kwa taifa letu?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru kiongozi wetu shupavu, kiongozi wetu mahiri kabisa, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa mawazo na moyo wa kizalendo ambao amekuwa nao na ule uthubutu ambao amekuwa nao kwa kuwaamini wataalamu wazalendo kusimamia mradi huu. Taarifa za kusimamia mradi huu zilipotufikia, tulizipokea kwanza kwa furaha, lakini tulizipokea pia kwa namna ya changamoto ambayo iko mbele yetu, lakini tulizifurahia sana kwa sababu tuliona jinsi ambavyo tumeaminiwa kwamba tunaweza kusimamia kazi hii, na iliamsha hali ya uzalendo zaidi ndani yetu, lakini pia iliamsha hali ya kuwa imara kuhakikisha kwamba tunaifanya kwa weledi na kwa kuhakikisha kwamba tutapata kitu ambacho kitathibitisha kwamba wataalamu wazalendo tunaweza, na Mheshimiwa Rais wetu alivyotuamini hakukosea, alikuwa sahihi kabisa, na mpaka sasa hivi kwa maendeleo yanayoendelea yanathibitisha haya kwamba kwa kweli wataalamu wazalendo wanaweza na tunaweza kusimamia mpaka kufikisha mwisho wa mradi huu ambao ni mkubwa kama ulivyoeleza, ni mkubwa na ni mkubwa wa kimataifa na unafanyika kwa kusimamiwa na wahandisi au wataalamu wa kizalendo.
Asante sana Mhandisi Lutengano Mwandambo. Jambo jingine ambalo ningependa uwaeleze Watanzania, moja ya sifa kubwa kabisa ya mradi huu ambayo inatokana na mawazo pevu kabisa ya mzalendo nambari moja ni maagizo kwamba 90% au sehemu kubwa ya watendakazi katika eneo hili wawe ni Watanzania. Nataka uambie watazamaji, maamuzi kama hayo, licha kwa ngazi yenu kubwa nyewe ya wataalamu, lakini katika kada za kati na kada za chini, kwa Watanzania kuweza kushika usukani katika mradi huu inatupa manufaa gani kwa hakika, ili siku za usoni tuweze kuona kwamba tunaweza kutekeleza miradi hii kuanzia kada ya juu mpaka kada ya chini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa kwamba haya maamuzi ya kwamba wazalendo ndio wafanye kazi kwenye mradi huu, kwa kweli kwanza inajenga uwezo wa hao wataalamu wa kizalendo kwa maana hiyo ya usimamizi, lakini pia hata upande wa utendaji kazi inawapa uwezo na kujiamini katika kutekeleza majukumu au kazi za namna kama hii. Lakini upande wa pili zinatengeneza ajira. Watanzania wanapata ajira, wanaweza kuajiriwa kwenye mradi kama huu, wanapata kipato na kuwezesha maisha yao kuendelea. Lakini pia ni kitu ambacho kinawezesha Watanzania kuona jinsi ambavyo taifa lao linawaheshimu, taifa lao linawapenda, taifa lao linajali, na ni mradi ambao ni wa kwao, kwa sababu ni mradi ambao unatumia pesa za ndani, mradi ambao ni wa kwao. Kwa hiyo kuna namna ambayo inatokea kwamba wanakuwa na umiliki wa mradi, ownership, wanaona kama mradi ni wa kwao, na hata wa makandarasi ambaye anajenga akishaondoka, Kwa sababu mradi utabaki mikononi mwao, watakuwa na ule uchungu na kuusimamia, kwa sababu wanaona kabisa mradi ambao umewahusisha na wao wamefanya kazi katika mradi.
Asante sana Mhandisi Mwandabo. Mtazamaji wa TBC1, tunamaliza ngwe ya kwanza ya kipindi hiki na tunakwenda mapumziko kidogo, na kisha tutakwenda katika ngwe ya pili. Lakini katika mapumziko hayo utakwenda kupata taarifa fupi juu ya nini ambacho kinatekelezwa katika mradi huu. Kwa haraka haraka ukisikia jina Julius Nyerere Hydro Power Project unaweza ukatengeneza taswira kwamba huu ni mradi ambao unatekelezwa sehemu moja, labda ni muundombinu mmoja tu mkubwa. Hali halisi sivyo unavyodhani. Ukweli ni kwamba ndani ya huu mradi kuna miradi tofauti tofauti 9 ambayo kwa pamoja ndiyo inaunda mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere katika eneo la Stiegler's Gorge katika mto Rufiji. Ni miradi ipi sasa ambayo kwa pamoja ndiyo inatengeneza mradi huu mkubwa? Kwanza kabisa kuna kitu kinaitwa powerhouse. Hapa ndipo ambapo patakwenda kuwekwa mitambo. Hii mitambo iko 9 na kila mtambo ambao kwa lugha ya Kiingereza tunaita generator itakuwa na uwezo wa kufua umeme wa megawati 235. Hii mitambo inaenda kuwekwa pembeni kabisa mwa mto, lakini kuhakikisha kwamba hii mitambo iko salama, wataalamu wameweza kuchimba miamba na kutengeneza kitu kama shimo, na upande wa mto wameweza kuweka ukuta mmoja mkubwa sana ambao hauwezi kuruhusu maji kuingia upande wa pili na kuathiri mitambo hii. Kwa hiyo itakuwepo mitambo 9 na tunavyozungumza hivi tayari katika nchi ya China ambako imeagizwa iko katika hatua za mwisho, na robo ya pili ya mwaka 2021 itakuwa imekwisha wasili hapa tayari kwa kuanza kufungwa. Lakini kipengele cha pili muhimu kabisa katika mradi huu ni kitu kinaitwa waterways. Hapa ndipo mahala ambapo baada ya kuwa ziwa Nyerere limekwisha tengenezwa, hili litakuwa ni kama vile bakuli pembeni mwa ziwa hili ambapo maji yatakuwa yanazama chini, yanakwenda yanakuta namna fulani ya matanuru ambayo maji yanagombania kuingia katika ile matanuru, yanakwenda kutokea upande wa powerhouse na kuanza kuzungurusha ile mitambo. Huu mradi wenyewe wa waterways ni kabambe na ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili ya miradi 9 katika mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Lakini kuna kipengele cha tatu ambacho kinaitwa switchyard. Mara baada ya umeme kuwa umefuliwa kutoka katika zile generator 9, utapelekwa katika switchyard, mahala ambapo utapoozwa na kisha sasa kusafirishwa kwenda katika maeneo ambapo utatumika katika Tanzania na nje ya Tanzania kwa kutumia njia mbili. Njia moja ya msongo mkubwa itakuwa inatoka hapa katika eneo la uzalishaji kwenda mpaka Chalinze, na njia ya pili ya msongo mkubwa kabisa itakuwa inatoka hapa inakwenda mpaka Kibiti. Switchyard kazi yake nini? Licha ya kuupoza umeme na kuuongeza nguvu kutegemea na mahitaji, lakini pia patakuwepo mitambo ya kuhakikisha kwamba umeme uko salama, umeme hauwezi kuleta shida huko unakokwenda na hata unapopokelewa kutoka katika mashine za kufua umeme ambazo nimesema ziko 9. Lakini kipengele cha nne katika hiyo miradi 9 katika mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project ni eneo la diversion tunnel. Diversion tunnel ni hii ambayo unaiona hapa. Kazi yake, ukiangalia mto huu umefikia mwisho hapa, unatoka huku juu upstream na hapo umefikia mwisho. Hili diversion tunnel wataalamu walitengeneza ni tanuri la kuchepusha mto ili kuruhusu sasa hapa paweze kutengenezwa tuta ambalo ndio nakwenda kutengeneza Lake Julius Nyerere. Hapa niposimama na nyuma yangu, katika siku za usoni tuta likisha kamilika, hapa patakuwa ni maji tu na ziwa litaanzia hapa, na hilo diversion tunnel litakuwa halina kazi tena. Ila kwa sasa unaweza ukaona maji yanaporomoka pale, hayaendi mbele, na pale mbele ambapo umeona kuna mawe, basi hapo ndipo litawekwa tuta sasa la kuzuia hayo maji, ili lijengwe tuta la kutosha ambalo urefu wake ni takriban kama ghorofa 40 mpaka 45. Lakini sehemu ya tano ya mradi huu ni transmission line, yani njia za kusafirisha umeme za msongo mkubwa. Hapa aina ya njia za kusafirisha umeme za msongo mkubwa ambazo zinakwenda kutengenezwa hapa Ni za kipekee kabisa kwa sababu zitakuwa na uwezo wa kubeba huu umeme mzito wa megawati 2115 kuupeleka kwa ajili ya kutumika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini pia nchi za nje, kwa sababu umeme ambao utazalishwa hapa na ule ambao tunao takriban megawati 1650 hatutaweza kuutumia na kuumaliza, itabidi mwingine tuutumie kwa kusafirisha katika nchi za nje. Lakini sehemu ya sita katika hiyo miradi tisa ni makazi. Hapa panakwenda kuzaliwa mji mpya kabisa. Kabla mradi huu, hii ilikuwa ni sehemu ya pori la Selous, ilikuwa ni wanyama, ni wadudu, ni ndege na kila aina ya viumbe vya porini. Lakini kupitia mradi huu sasa patakwenda kuwa na wafanyakazi takriban 400 ambao wataendesha mitambo hii, lakini pia watakuja watoa huduma, lakini pia patahitajika shule pamoja na hospitali. Kwa hiyo yatajengwa makazi. Kuna mradi mkubwa kabisa wa kuweza kutengeneza makazi hii. Huo ni mradi wa sita katika hivyo miradi tisa ambayo inatengeneza mradi jumla wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Lakini pia kutakuwa na mradi mkubwa wa kutengeneza barabara za mji huu pamoja na eneo la mitambo, lakini pia barabara za lami kutoka hapa kwenda mpaka katika stesheni ya Fuga takriban kama vile kilomita 41. Na hii sasa ndio itakuwa ni chachu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutengeneza sasa barabara ya lami kutoka Morogoro kuiunganisha mpaka katika eneo la Fuga na baadaye kutoka hapa katika eneo la mradi kwenda mpaka Kibiti na kuunganisha katika barabara kuu ya Dar es Salaam kwenda mpaka Mtwara. Kwa hiyo hiyo peke yake pia ni mradi unaojitegemea wa kutengeneza barabara kwanza za ndani ya mradi, lakini hii inayotoka hapa kwenda katika Fuga, lakini vile vile nyingine ambayo itatoka hapa kwenda katika eneo la Kibiti. Mradi wa nane ambao unatengeneza sasa jumla ya miradi tisa kutengeneza huu mradi wa Julius Nyerere ni ujenzi wa daraja la kudumu. Panajengwa hapa daraja la kudumu ambalo halijawahi kuwepo katika eneo hili. Kazi ya daraja hili ni kwa ajili ya kuwezesha mitambo ile tisa ambayo ina uzito mkubwa sana isafirishwe kutoka katika station ya Fuga na kufika hapa. Mitambo hii itafungwa ng'ambo ya upande wa mashariki ya mto Rufiji. Upande wa magharibi ni mkoa wa Morogoro. Ukivuka mto kwenda upande wa mashariki ni katika mkoa wa Pwani. Mitambo hii inakwenda kufungwa katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kuna mradi kabambe hapa wa kutengeneza daraja la kudumu na la kisasa ambalo litasaidia sasa mitambo inapotoka Fuga inavushwa mpaka ng'ambo ya pili na kuweza kufungwa. Lakini mara baada ya kukamilika kwa zoezi la kufunga mitambo, sasa ile daraja litatumika kwa ajili ya usafiri wa kawaida wa Tanzania. Na kwa hakika daraja lile linakwenda kupunguza usumbufu mkubwa kabisa kwa Watanzania ambao wanatoka kanda ya Ziwa, wanatoka kusini mwa Tanzania, wanatoka maeneo mbalimbali, wanataka kwenda Mtwara na Lindi. Badala ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kupitia Mkuranga ndio waende Lindi, sasa watakuwa wakifika Morogoro wanachukua njia ya Matombo, wanafika hapa wanakatisha na kwenda Kibiti, safari moja kwa moja. Kwa hiyo zitakuwa zimefutwa takriban kilomita 400 mpaka 500. Ni mafuta ya kiasi gani hayo ambayo yanakwenda kuokolewa? Lakini zaidi zaidi usumbufu ambao Watanzania walikuwa wanaupata mpaka wafike Dar es Salaam sasa tena haupo. Yote hayo ni matunda ya fikra pana kabisa, fikra pevu kabisa za mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli. Lakini mradi mwingine ambao unatekelezwa ndani sasa ya mradi jumla wa Julius Nyerere Hydro Power Project ni ujenzi sasa wa Ziwa Nyerere. Hili ziwa halipo. Tunapoongea mimi na wewe sasa hivi, hilo ziwa halipo, linatengenezwa. Kwa Kiingereza wanasema kwamba ni man made. Ni kama ilivyo Lake Kariba, ni kama ilivyo Lake Nasser katika Misri, ni kama ilivyo Lake ya Akosombo katika Ghana. Haya ni maziwa ambayo yanatengenezwa na binadamu. Hapa niposimama panakwenda kuwa Ziwa Nyerere. Kwa hiyo moja ya mradi mkubwa ambao unatekelezwa hapa kutengeneza mradi jumla ni hilo tuta sasa ambalo litakuwa na urefu wa takribani ghorofa 45 kutoka chini mpaka itapofika mwisho wake ni takribani ghorofa 45, na kile upana wa huo ukuta unawezesha kabisa gari mbili kupishana, zinaweza zikapita pale. Kwa hiyo itakuwa ni kama daraja la dharura. Ikitokea lile daraja kubwa lina shida aina yoyote, hapa pia magari yanaweza kakatisha. Hivyo katika tuta hili kama kunatokea dharura kutoka kwenye daraja kubwa, magari yanaweza kapishana, na hakika hakutakuwa na kukwama wala hakutakuwa na kusitisha usafiri kati ya mikoa ya Morogoro na Pwani kukitokea hata aina yoyote ya mafuriko. Mtazamaji, hiyo ndiyo taarifa ya kiundani kabisa ya nini ambacho unaweza ukakikuta katika mradi wa Julius Nyerere Hydropower.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, kwa kuendelea kufuatilia kipindi ambacho leo hii tunazungumzia juu ya maendeleo katika robo ya kwanza ya mwaka 2021 ya utekelezaji wa mradi kabambe wa kufua umeme, mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project. Na hapa nyuma yangu, kama ambavyo tumekwisha kueleza hapo awali, ni mwanzo wa misingi ya tuta ambalo sasa ndio linakwenda kukinga maji na kuanza ujenzi wa Ziwa Nyerere, ziwa ambalo ndio litatunza maji kwa ajili ya kusukuma mitambo ambayo itaenda kuzalisha umeme wa megawati 2115 na kutengeneza mtambo ambao ni wa nne kwa ukubwa katika bara la Afrika kwa maana ya uzalishaji umeme, mtambo wa kwanza kabisa kwa ukubwa katika kuzalisha umeme ukiwa katika nchi ya Ethiopia, na hapa huu mradi wa Julius Nyerere unashika nafasi namba 4, na kwa Afrika Mashariki na Kati hakuna mradi kabambe, mradi mkubwa kama huu. Ningependa tuangalie katika komponenti nyingine za mradi huu, kwa sababu tumejikita sana kwenye tuta, lakini tuta si mambo yote katika mradi huu. Kuna maeneo mengine watazamaji wangependa kujua maendeleo katika maeneo mengine. Kwa mfano, nini ambacho unaweza ukaeleza leo hii juu ya maendeleo ya eneo la Power House pamoja na Waterways?
Asante sana ndugu mtangazaji, na labda kwa ajili ya maelezo ya watazamaji ni kwamba tunapozungumza powerhouse, powerhouse ni mahali ambapo itakuwepo mitambo ambayo hiyo itazungushwa na nguvu ya maji na kuweza kuzalisha umeme. Lakini power waterways ndio mitambo tunnels au njia ambazo zitachukua maji kwenye bwawa kupeleka kwenye mitambo ambayo iko kwenye powerhouse na kuwezesha sasa umeme kuzalishwa. Kwa hiyo hizi kazi zote zinakwenda parallel, zinakwenda pamoja sambamba. Kazi ya ujenzi wa powerhouse inaendelea, lakini kazi za kuandaa njia za kuchukua maji zinaendelea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kazi zote zinaendelea na ziko kwenye hatua nzuri, ziko kwenye hatua mbalimbali tofauti, lakini ziko kwenye hatua nzuri na zote zinalenga msukumo wetu mkubwa katika kufanya kazi na mkandarasi kwa ubora, lakini pia kuhakikisha kwamba zinalenga kuhakikisha kwamba kufika Juni 2021 tayari kazi zote zitakuwa zimekamilika kiasi cha kuweza kuzalisha umeme ambao unatarajiwa.
Kuna komponenti mbili za mradi huu ambazo ni muhimu sana. Kwanza ni daraja kuu, lakini vile vile makazi ya wafanyakazi. Daraja kuu umuhimu wake unakuja ni kwamba mitambo hii tisa, generator tisa ambayo kila moja itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 235 itakuja kwa njia ya reli ya Tazara mpaka katika kituo cha treni cha Fuga, na pale itaweza kusafirishwa mpaka hapa, na kwa sababu itashukia upande wa mkoa wa Morogoro, ni lazima ivuke mto kwenda katika upande wa mkoa wa Pwani. Je, hatua za ujenzi wa daraja hili kuu zimefikia wapi? Lakini wakati tunafikia hatua hapa sasa, wataanza tayari wafanyakazi watakaoendesha mradi huu watakuwa wameanza kufika. Je, suala la makazi, huo mji ambao unajengwa kwa ajili ya makazi ya wafanyakazi na wenyewe umefikia hatua gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ujenzi wa makazi ya wafanyakazi ambao ndio watakuwa wakifanya kazi ya kuendesha mtambo unaendelea kwa hatua nzuri sana. Unatarajiwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu utakuwa umekamilika kabisa kwa 100% kulingana na plani ambazo tunazo na tunasukuma kuhakikisha hilo linafanyika. Lakini kama ulivyoeleza kwamba kuna ujenzi wa daraja mpaka sasa hivi mkandarasi anachofanya anajenga msingi, kitaalamu anasema piles, ndio anafanya kazi ya kujenga piles, na baada ya piles ataendelea kujenga zile piers ambazo ndio nguzo au column ambazo zitaweza kufika juu, na baadaye ataweza kujenga lile daraja sehemu ya pale juu. Na hili daraja ni muhimu sana kwa sababu kama ulivyoeleza, vifaa vyote vizito, vyepesi na vizito vitakuja kwa njia ya reli na vitakuwa upande huu wa kushoto wa mto huu, na powerhouse ambapo ndiko vifaa vingi vizito vitakwenda kujengwa iko upande wa kulia. Sasa hakuna namna ambavyo vifaa hivyo vinaweza vikasafirishwa kutoka kushoto kwenda kulia kwa mto kuweza kufika. Kwa hiyo hilo daraja ndio litakalotumika kufanya hiyo kazi. Ndio maana ni muhimu sana hili daraja likamilike kabla ya kazi ya ujenzi wa powerhouse imekamilika. Na tayari tunafuatilia na mambo yote yameangaliwa kiasi kwamba wakati ambapo zile parts za zitakazohitajika kwenye powerhouse zitakapokuwa zijengwa, daraja lio limekamilika na kuwezesha haya yote kufanyika.
Asante sana. Moja ya taarifa ambazo nimezipata hapa alipokuwepo marehemu Mhandisi Mushubila Kamuhabwa amesifika sana kwa kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye anamsukuma mkandarasi kutekeleza wajibu wake ndani ya mkataba, lakini pasina kuleta mikwaruzo. Anamsukuma kwa amani, kwa utulivu, lakini kuhakikisha kwamba kwa hakika lengo la utekelezaji wa mradi linatimia. Lakini sifa nyingine kubwa ambayo amekuwa nayo Mhandisi Kamuhabwa ni uzalendo wake kwa taifa. Alikuwa ni mtu ambaye anaamka saa 10 alfajiri na kutembelea saiti kabla ya ile asubuhi kupokea ripoti na kujua mambo mengine yote. Nataka tu ni tupate jambo moja kuwaeleza watazamaji. Hii spirit ya Kamuhabwa kwanza katika kuresolve labda kutokuelewana au baadhi ya misuguano na mkandarasi, kwa sasa hivi mnaiona mtaifanyaje? Lakini pili, utamaduni huu wa Kamuhabwa nyie mmeuchukuaje ili kuona kwamba kwa hakika pale alipoishia mzee huyu ndipo na nyinyi mnaweka hatua zenu katika kusukuma mradi mbele?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru kwa kuwa umetukumbusha jinsi kiongozi wetu ambaye sasa amekwenda kupumzika, jinsi ambavyo alitekeleza majukumu yake. Ni kweli katika utekelezaji wa majukumu yake ametuambukiza. Naomba niwahakikishie Watanzania kwamba kiongozi huyu alikuwa ni kiongozi shupavu, kiongozi hodari, na utekelezaji wake wa majukumu aliufanya katika namna ambavyo alikuwa ni kielelezo, na watendaji wenzie ambao tulikuwa tukiongozwa naye tayari tumeshachukua yale ambayo alikuwa akiyafanya mema, tumeendelea kuyatekeleza, na mpaka sasa hivi tunahakikisha kwamba lile alilolianzisha halisimami, na kwa kadri inavyowezekana hata kufanyika katika ubora hata zaidi ya vile ilivyokuwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mkandarasi anasukumwa mpaka anafanya kazi katika muda unaotakiwa, lakini kama unavyosema kwamba wakati wa kufanya kazi kama hizi kuna misuguano inatokea. Sasa bado tunahakikisha kwamba kandarasi tunamleta, tunakuwa na majadiliano naye na kumleta katika hatua ambayo anaelewa ni kwa nini tunataka kile kitu kifanyike. Kwa hiyo ndio namna ambavyo tunafanya kazi. Hatuachi kuwa na mikutano naye, hatuachi kufuatilia kazi anazofanya, na kama kuna mahali popote hapako sawa, hatuishii kumshambulia tu, lakini tunamuita na kukaa kitaalamu na kwamba hili linalotakiwa kufanyika linatakiwa kufanyika namna hii na hii, na kuangalia hata makabrasha mengine, standards zinasema nini, design code zinasema nini, kuhakikisha kwamba narudi kwenye mstari na kazi inafanyika katika ubora na katika speed ambayo inatarajiwa.
Nakushukuru sana Mhandisi Bwandambo. Eneo jingine ambalo ningependa tujaribu kulitazama, mradi huu kwa hakika ni mkubwa na uko katika level ya kimataifa. Kwa Kiingereza wanaita mega project, kwa maana kwamba mradi wote ambao unagharimu dola bilioni 1 kwenda juu unaitwa mega project, na mega project kwa hakika si mchezo. Nataka tuangalie eneo moja muhimu sana juu ya malipo ya mkandarasi. Mara nyingi sana malipo ya mkandarasi yanaposuasua humfanya mkandarasi kutumia nafasi ya kuuchezea mkataba. Wewe kwa nafasi yako ulionao sasa hivi ukiwa ni moja ya wakuu watatu ambao wanausimamia mradi huu, taarifa ulizo nazo juu ya serikali ya Tanzania katika kumlipa mkandarasi, je, kuna kusuasua? Je, mkandarasi ameshapeleka certificate zake ambazo zimechelewa kulipwa? Na je, nini morali sasa ya huyu mkandarasi katika kutekeleza majukumu yake kutokana na cash flow ya malipo yake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru tena kiongozi wetu, rais wetu, kwa namna ambavyo amekuwa mtu wa kauli yake, lile analolisema analitekeleza. Kwa kweli tangu tumeanza mpaka sasa hivi tuna certificate ya 16 tangu tumeanza mradi. Hakuna certificate hata moja ambayo imecheleweshwa kulipa katika muda wa mkataba. Kwa hiyo mkandarasi hana mahali popote anapoweza kulalamika kwamba malipo yake yamechelewa au hakulipwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri na serikali yetu, na ni wapongeze wa Tanzania kwa namna ambavyo, maana mradi wetu unalipiwa kwa 100% na serikali yetu ya Tanzania, ambapo ni wananchi wa Tanzania wanawezesha kulipwa kwa malipo yote ya mradi huu. Kwa mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na hakuna certificate hata moja, certificate ya 15 sasa, hakuna hata 16 sasa, hata moja ambayo haijalipwa kwa wakati.
Asante sana Mhandisi Lutengano Mwandambo. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la Stiegler's Gorge, hapa panapotekelezwa mradi wa kufua umeme, umeme wa gharama nafuu, lakini umeme wa uhakika wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Kwa manufaa yenu watazamaji, Mhandisi Mwandambo amesema kwamba mpaka sasa hivi mkandarasi ameshaweka mezani certificate 16, na katika hiyo certificate 16 hakuna hata moja ambayo haijalipwa. Hii certificate ni kitu gani? Certificate ni mfumo wa malipo katika kazi za ujenzi, kwa maana ya kwamba mradi wote wa ujenzi una hatua zake za ujenzi. Mradi unaweza ukatengenezewa hatua 80 za ujenzi. Hatua ya kwanza ni hii, hatua ya pili ni hii, na hatua ya tatu ni hii. Sasa mkandarasi anapotekeleza hatua moja ikakamilika, na wataalamu ambao wanasimamia mradi ule wakaridhika kwamba huu mradi ameutekeleza kwa viwango na kwa mkataba, ndipo anamwambia sasa tengeneza certificate. Kwa hiyo certificate ni madai ya kusema kwamba katika vipande 80 vya kutekeleza mradi huu, hiki kipande cha kwanza mpaka cha tatu nimekamilisha na wataalamu wamethibitisha. Kwa hiyo sasa hapa naleta nyaraka hii muweze kunilipa kwa hivi vipande vitatu. Sasa hiyo nyaraka inaitwa certificate. Kwa hiyo toka mradi huu umeanza mwaka 2018 mpaka leo tunavyoongea, katika robo ya kwanza ya mwaka 2021 tayari mkandarasi amekisha wakilisha madai yenye certificate 16, na katika hizo 16 hakuna hata certificate moja ambayo hajalipwa. Hiki ni kiwango cha juu kabisa katika uaminifu lakini uadilifu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli alifikia mahala akamkingia kifua mkandarasi, akamwambia hata kama unaweza kutekeleza mradi kwa mwezi mmoja na pesa yako tunakulipa ndani ya mwezi mmoja, ni wewe tu na uwezo wako, sisi pesa zetu ziko kwenye kihenge, zimetulia, zinakusubiri wewe. Kwa hakika mtazamaji, hakuna serikali nyingi duniani ambazo zina uwezo wa kufanya hivyo, ni serikali chache sana, na hasa serikali za nchi za Kiafrika. Kwa hakika Tanzania imeonyesha mfano, lakini kubwa zaidi, mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli ameweza kuthibitisha yeye ni mzalendo, lakini ni kiongozi mahiri, na ndiyo maana analiliwa na nchi nyingi za Kiafrika aweze kwenda kule kuwasaidia kutokana na matatizo ya kiongozi waliokuwa nayo. Mhandisi Mwandambo, tunapokwenda sasa katika ngwe ya mwisho, dakika za mwisho mwisho za kipindi chetu, nataka tuangalie eneo jingine muhimu sana katika mradi huu. Umesema kwamba mkandarasi hana anachokidai, lakini nataka tuangalie, je, huyu mkandarasi vema alishindanishwa na akaweza kushinda hii zabuni. Wakati mwingine mtu anaweza akaleta makaratasi mazuri katika anapokuwa anatafuta zabuni, lakini unapokwenda kwenye utayarishaji kunakuwa na shida. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mkandarasi anaweza kawa ni mjanja kama dalali hivi, akachukua ile kandarasi alafu yeye aka subcontract akawapa wakandarasi wengine ambao akaanza kuwasimamia. Kwa kuwa mradi huu wa Tanzania tumetokwa na jasho sana kwa kulipa pesa nyingi, nataka tena wewe ukiwa jicho letu hapa katika mradi uwaambie wa Tanzania mkandarasi viwango vyake vikoje, lakini hata hao subcontractors wake walionao wako kwenye viwango.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa kwamba mkandarasi anapokuwa ameomba kazi anapewa kufanya hiyo kazi, na kwenye ukaguzi wa makaratasi yake ya zabuni anaangaliwa uwezo wake na kama anaweza kutekeleza mradi huu katika viwango vinavyotakiwa. Sasa mojawapo ya kazi ambayo nafanya mhandisi mshauri au consultant ni kuhakikisha kwamba huyu mkandarasi anafanya kazi katika viwango ambavyo vinatakiwa kwenye mkataba. Sasa mkataba wetu huu, mojawapo ya kitu ambacho pia umekuwa makini ni kuhakikisha kwamba mkandarasi ha subcontract kazi zake zaidi ya 50%. Ni condition au ni sharti ambalo limewekwa kwenye mkataba, na tunahakikisha tunaliangalia na kulisimamia kwamba mkandarasi anafanya kazi kama wajibu wake unavyotakiwa. Lakini pamoja na haya ni kwamba wakandarasi, masubcontractor, wakandarasi wote wasaidizi ambao anaweza akawachukua akawaleta, kwanza tunawakagua kwamba ni kweli wana viwango au wanaweza kufanya kazi ile ambazo wanataka kuwapa. Lakini pamoja na haya ni kwamba kazi zao zinaangaliwa kwa viwango vile vile ambavyo alitakiwa yeye avitekeleze. Kwa hiyo viwango havitofautiana kwamba yeye kwa kuwa ni subcontractor basi anaweza kufanya kazi kwa viwango vya chini kuliko vile ambavyo vinatakiwa kwenye mkataba. Kwa hiyo hilo tunaliangalia kwa makini, na mpaka sasa hivi kazi zote zinafanyika katika viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo napenda kuhakikisha Watanzania kwamba wasimamizi ni wazalendo, na tunahakikisha na tutahakikisha kwamba kazi zinafanyika katika viwango ambavyo vinatakiwa. Pamoja na kwamba kuna masubcontractor, lakini bado masubcontractor wana wajibu huo huo kuhakikisha kwamba kazi inafanyika katika viwango vinavyotakiwa.
Asante sana. Eneo jingine ambayo ningependa uweze kuligusia ni practice ya kimataifa katika miradi mikubwa kama hii. Huwa kuna kipengele kinaitwa social corporate responsibility, ambapo huyu aliyepewa kandarasi ya fedha nyingi kama hizi anarudisha asilimia fulani kwa mteja, kwa nchi ile husika. Na taarifa nilizo nazo kwamba tumeweza kupata asilimia nzuri tu. Mwanzoni ilikuwa ni asilimia 3, lakini imekwenda hadi asilimia 4 kutokana na uwezo mzuri wa sisi kumlipa mkandarasi. Je, hili jambo ni kweli? Na kama ni kweli, hizi asilimia 4 zinakwenda kutupatia zawadi gani katika mradi huu kutoka kwa mkandarasi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Corporate Social Responsibility ni utaratibu ambapo mkandarasi anatoa kiasi fulani cha fedha ili kuwezesha miradi ya kijamii ifanyike. Sasa katika mradi huu kama ulivyoeleza, kama ilivyo taratibu ya miradi mingine ya kimataifa, pia mkandarasi huyu aliweza kutoa hizo 3% za corporate social responsibility, lakini akatoa pia 1% iwapo wataweza kulipwa katika muda wa miaka miwili, ataweza kulipwa malipo yake katika wakati ambapo serikali yetu imeweza kumudu hiyo. Kwa hiyo kuna uhakika wa kupata hizo 4% za pesa ya mkandarasi kuweza kulipia miradi hiyo ya corporate social responsibility. Na miradi ambayo itafanyika kwa utaratibu huo, mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa barabara ambayo itakuwa ikitoka hapa kwenye mradi mpaka kwenda Fuga, zaidi ya kilomita 40. Hizo ni mradi mmoja wa kwanza ambao utawezeshwa na pesa zitakazopatikana kutokana na utaratibu huo. Lakini mradi mwingine ambao umeteuliwa na serikali kwa ajili ya kufanyika katika utaratibu huu ni mradi wa ujenzi wa kiwanja cha kisasa cha kimataifa cha uwanja wa michezo wa Dodoma, Dodoma Sports Complex. Uwanja huu utajengwa pale Dodoma na pesa zitakazotumika ni pesa kutoka katika utaratibu wa corporate social responsibility.
Asante sana Mhandisi Mwandambo. Tunapofikia ukingoni mwa kipindi hiki, nataka sasa kwa nafasi yako uweze kuwasiliana moja kwa moja na mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli kwa niaba ya wenzako mlio katika TANROADS TECU, ukizingatia kwamba TANROADS TECU ilianzishwa katika serikali ya awamu ya 4 ikiongozwa na Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete na Mheshimiwa Rais kipindi hicho akiwa ni waziri wa ujenzi, pale ambapo Rais mstaafu Jakaya Kikwete alipotembelea mradi wa barabara moja kule Kagera na akasema sasa TANROADS TECU iwepo ya kudumu na kwa hakika isimamie miradi muhimu ya ujenzi wa miundombinu katika nchi hii. Na alipoingia madarakani mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli 2015, yeye sasa ndo akakandamiza kabisa kwamba TECU sasa iwe ni taasisi kamili chini ya TANROADS, chini ya uongozi wa mhandisi mahiri na shujaa kabisa Patrick Mfugale ambaye ni mtendaji mkuu wa TANROADS. Nataka sasa hiyo dhamana ambayo Mheshimiwa Rais amewakabidhini nyinyi, umweleze hapa wewe na wenzako nini ambacho mnamwahidi kuhakikisha mradi kwa hakika unatimia katika ndoto yake na ndoto ya taifa hili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nitumie fursa hii kwa heshima kubwa kumshukuru rais wetu, kiongozi wetu mpendwa, Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mawazo yake, kwa namna ambavyo ametuamini Watanzania. Mimi kwa niaba yangu, lakini pia kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa taasisi ya TECU tunaosimamia mradi huu, tunapenda kumhakikishia kwamba alilolitarajia litapatikana, kwa maana ya kwamba tutatekeleza majukumu ambayo tunapaswa kutekeleza. Tumepewa kwa uaminifu na uzalendo, tumepewa majukumu hayo, tutayatekeleza kwa uzalendo wa hali ya juu, lakini kwa weledi, kuhakikisha kwamba utaalamu ambao tumeupata au tunao tutautumia vizuri na kuhakikisha kwamba kazi inafanyika katika ubora na inafika katika wakati ambao umetarajiwa katika mradi huu. Tunaiona kwamba ni heshima, tuiona kwamba tumeheshimiwa, tumepewa dhamana kubwa, na kwa kweli tunafanya juhudi zote kuhakikisha kwamba haya majukumu yetu tunayatekeleza kama ambavyo tunatarajiwa. Naomba awe na uhakika kwamba Kazi itafanyika katika ubora na katika wakati ambao unatarajiwa kufanyika.
Mtazamaji wa TBC1, tunapofika ukingoni mwa kipindi hiki, nataka nikuachie maarifa muhimu machache juu ya mradi huu. Kwanza kabisa ni juu ya taaluma ya usimamizi wa miradi ya kihandisi. Kama ambavyo unaona katika taasisi za elimu ya juu, namna zinavyoweza kupata wakufunzi katika taasisi hizo, huwa zinaanza katika ule mwaka wa mwisho, wanafunzi wanapofika mwaka wa mwisho kuweza kufanya mitihani ya kupata shahada zao. Yule ambaye anafaulu sana, wale ambao wanafaulu sana wanabakizwa pale chuoni na kuanza kwa cheo cha wahadhiri wasaidizi wakiwa na shahada ya kwanza. Baadaye wanapelekwa masomoni kwenda kupata shahada ya pili na shahada ya tatu, na wanarudi pale kwenda kuwa wahadhiri waandamizi na baadaye wanakuwa maprofesa. Basi hata katika taaluma ya usimamizi wa miradi, anaingia katika kazi ya uhandisi, mhandisi akiwa na shahada yake ya kwanza, baadaye anakwenda kusoma anapata shahada ya pili, lakini akiwa anabobea taratibu sasa katika taaluma ya miradi, na baadaye kwa kadri sasa muda ambao atakuwa amekaa kwenye mradi anaiva na anaweza kujua taratibu zote za utekelezaji wa miradi. Sasa huyu ndio anavuka upande wa mhandisi wa kawaida anakwenda kwenye mhandisi mshauri. Unaweza ukaona kwamba hii taaluma ya uhandisi ushauri si kitu kidogo, na kwa kawaida nikwambie, mhandisi mshauri yeyote ambaye anakaa kwenye mradi analipwa mamilioni ya fedha. Kwa hakika hawa ingekuwa katika viwango vya kimataifa wala tusingeweza kusimama nao hapa, wangekuwa wananukia fedha. Lakini kwa kuwa ni wazalendo, wanapokea mishahara ambayo kwa hakika inakubalika, mishahara ambayo walipa kodi tuna uwezo wa kulipa. Hiyo peke yake ni uthibitisho kwamba watu hawa ni wazalendo wa ambao ni wa kupigiwa mfano. Mtazamaji wa TBC1, mtangazaji wako Lugenzi Kabale, kwa sasa nasema bye bye.